Na viongozi wao. Ndio.
Hongera sana mzee, una kumbukumbu nzuri, lakini pia tumewahi kusikia pia kuwa mzee wetu Mzee Nkoswe amehudumu sana kwenye serikali, lakini pia ameshika nyadhifa nyingi za kiongozi.
Asante. Ndio, ndio,
Kuna wengine wanaweza wakawa wanasikia lakini hawajawahi kupata uthibitisho ni aina gani ya nyadhifa ambazo amewahi kuwa nazo. Mara tumesikia kwenye chama, lakini pia kwenye serikali, na wengine wanakuita kapteni Nkoswe.
ndio.
Sema mzee wetu inaonekana kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini mbali na nchi, kwenye mkoa wa Rukwa pia amehudumu kwa miaka mingi kwenye nafasi nyingi nyingi za kiongozi tofauti tofauti.
Ndio, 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 ndio,
Sasa tunaweza tukapata kidogo historia yako baada ya kupata kazi, umepitia ngazi zipi na zipi na zipi na zipi, ili walau na wengine ambao wanatamani kuwa kama wewe waendelee kupata morali ya kufanya kazi.
ndio, ndio, ndio. Maneno yatakuwa marefu sana, lakini kwa kifupi sana, mimi ni kwanza ni mkazi wa mkoa huu, nimezaliwa kijijini hapa Kipande hapo, baadaye tukakulia pale Chala na nikasomeshwa na wamishonari somesha.
Kwa ufupi. Okay. Ndio. Okay.
Wakati ule kulikuwa shule inaitwa Kabaraza, mnakwenda pale mission, mnatafuta chakula wenyewe mkiwa vijana, mnasoma, alafu mnapewa mtihani wa kwenda shule ya middle school, wanakwenda middle school, wa kwenda seminari wanaenda seminari kupitia hapo hapo.
Kupitia hapo hapo.
Kwa hiyo mimi nilichaguliwa kwenda seminari ya Karema kutoka Kate, na kutoka Kate kijiji chetu cha Chalatila unatembea kwa mguu mpaka Chala, ndio unakwenda kupata gari la Askofu Sidle, ndiye na kusafirisha mpaka Kipili.
Okay. Okay.
Kipili ndio unapanda Liemba unakwenda Karema. Lakini mwaka 957, 55, 57 Liemba iliharibika. Kwa hiyo tukalazimika tukawa tunatembea kwa mguu kutoka Karema unakuja Kirando, unatoka Kirando unakuja Chala.
Ndio. Ndio.
Kufika Chala pale kwa askofu pale ndio mnatawanyika kwenda kila mtu kijijini kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni kutembea kwa mguu kutoka maeneo yetu mpaka kule. Baadaye mi nikajiunga, nilipotoka Karema tukafungua seminari ya Kaengesa mwaka 955, 56 na 57, na baada ya kumaliza elimu ya darasa la 10 baadaye nikaajiriwa na Ufipa Native Authority
Ndio. Mwaka gani?
mwaka 958 na
Hatujazaliwa kabisa.
Kwa hiyo nikawa karani wa machifu, nikawa karani wa Chifu Solomon pale Kasanga, nikaja kuwa karani wa Mwene Kapere hapa, nikaenda nikahamishwa, nikaenda wapi kule Namanyere kwenda kuwa kwa Mlasi Mikambi.
Okay. Okay. Ndio.
Baadaye nikaletwa makao makuu ya Ufipa Native Authority na nikapelekwa na madiwani kwenda kusoma chuo cha Mzumbe pale Morogoro.
Ndio.
Na baada ya hapo nikagombea ubunge mwaka 965
Sawa. Ndio. Huu mkoa wa Rukwa.
mkoa wa Rukwa, jimbo la Nkasi.
Watu hawajui.
Tuligombea na mzee wangu mzee Bazili Kipele, yeye alikuwa mtu mzima, sisi ndio vijana, mimi na Mzindakaya. Mzindakaya akagombea huko na mimi kagombea huku, huko akagombea na mzee Sangu.
Okay.
Basi mimi sikuchaguliwa, mzee Kipele akachaguliwa huku, mwenzangu Mzindakaya akachaguliwa kwa kura 111, tukashinda, tukasherekea miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Basi baada ya hapo, wakati huo ukigombea unakosa kazi.
Okay.
Unafukuzwa kazi, maana umetoka kwenye civil service ukaenda kwenye siasa.
Umeingia kwenye siasa. Eh.
Kwa hiyo nikawa natafuta namna ya kuishi baada ya kukosa kazi.
Mm.
Ndipo nilipohangaika nikaenda Dar es Salaam, nikatafuta kazi, ikawa kazi ngumu kama kawaida, lakini kwa sababu nilitoka huku ni TANU Youth League, nikakuta pale makao makuu kuna nafasi za kwenda kusoma Urusi.
Ndio. Mm. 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 Okay.
Basi nikachaguliwa na mimi niende kusoma Urusi, tukachaguliwa kwenda Urusi, wakina Ngombale wakachaguliwa kwenda Algeria, Algiers. Kwa hiyo tukaenda kusoma kule,
Mm.
na baada ya masomo mi nilisoma political science and political economy, nina diploma ya Komsomol na Lumumba University pale Russia.
Mm.
Baada ya kurudi.
Hongera sana.